Shahidi huyo watatu upande wa jamhuri akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Pius Hila amedai kwamba Novemba 25 mwaka 2020 akiwa ofisini kwake kituo kikuu cha polisi kati jijini Dar es Salaam alipokea vielelezo kutoka ofisi ya DCI ambayo ni pisto yenye namba 5340 na risasi zake tatu kutoka kwa PC Goodluck, akitakiwa afanyie uchunguzi silaha hiyo kama nzima na inafanya kazi pamoja na risasi zake. Akiongozwa na maswali, Koplo Hafidh amedai baada ya kupatiwa silaha hiyo alianza kazi ya uchunguzi ili kujua kama silaha hiyo na risasi zake zinafanya kazi kwa kuipima kwa vifaa mbalimbali vya kitaalamu katika maabara ya polisi na kubaini silaha hiyo aina ya pisto na risasi zake ni nzima na kuandaa ripoti kwa ajili ya kuwasilisha ofisi ya DCI. Shahidi huyo ameiambia mahakama baada ya kumaliza uchunguzi wake alikabidhi vielezo vya silaha hiyo pamoja na risasi moja na maganda mawili kwa Afande Swila Novemba 27 mwaka 2020, na kazi yake ya uchunguzi ikawa imeishia hapo na kuomba mahakama ipokee silaha hiyo pamoja na maelezo ya uchunguzi ambayo ameyaandika. Akihojiwa na mawakili wa upande wa utetezi na wakili John Malia, Koplo Hafidh ameulizwa kwa nini kabla ya uchunguzi wa silaha hiyo hajachukua alama za vinasaba vya vidole ya silaha hiyo na kujua juu ya umiliki wake na kukiri hajafanya hivyo wakati wa zoezi lote la uchunguzi. Wakili Malia pia amehoji katika kielezo cha P2 kuonyesha uchunguzi wa silaha, risasi na maganda ya risasi ambayo katika hati ya mashtaka hajaorodheshwa kutokana na madai ya kukamatwa kwa silaha hiyo kwa mtuhumiwa Adam Kusekwa maarufu kama Adamo ambaye ni mtuhumiwa namba 2, na Koplo Hafidh amekiri ya kupewa maganda ya risasi katika uchunguzi wake. Akiendelea kuhojiwa na wakili Malia, Koplo Hafidh kuhusu kielelezo cha P2 amekiri kutoorodhesha baadhi ya taarifa muhimu ikiwemo mwaka na nchi iliyotengenezwa silaha hiyo ya pisto. Akihojiwa na wakili msomi Peter Kibatala, Koplo Hafidh amekiri kielelezo cha K3 na kielelezo cha K4 vinatofautiana na kutilia shaka ripoti yake ya uchunguzi na kushindwa kuonyesha mahakama barua ya makabidhiano ya uchunguzi kwa hatua mbalimbali kutoka ofisi yake ya uchunguzi wa silaha na barua ya utambuzi wa silaha hiyo kutoka chumba maalum cha kuhifadhia silaha zilizofanyiwa uchunguzi na nani alikuwa mmiliki wa silaha hiyo na taarifa za kumbukumbu. Katika kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021 ya hujumu uchumi inayosikilizwa na Jaji Joachim Tiganga, washtakiwa ni Halfan Bwire, Adam Kusekwa, Mohamed Lingwenya ambao waliwahi kuwa makomando wa jeshi na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambao wote kwa pamoja wanashtakiwa na mashtaka 6 yakiwemo ya kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi. Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hii ambayo ina mashtaka ya hujumu uchumi na vitendo vya kigaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake watatu ameahirisha mpaka siku ya Jumatatu Novemba mosi kwa ajili ya kusikiliza tena shahidi wanne katika kesi hii.
Kwa heshima ya kumbukumbu hii ya tarehe 28, natoa mwito kwa wote walio karibu na rais na Mheshimiwa Rais yeye vile vile kwamba waharakishe mkutano huu ambao utafungua ukurasa mpya katika nchi yetu kuhusu kujiandaa, ikiwemo kuhusu kujiandaa na chaguzi huru na haki huko tunapokwenda. Nazungumza na nyinyi leo ikiwa madhara, madhila na athari za uchaguzi mkuu sisi kwetu zikiendelea kutukabili, katika kazi hiyo ya kujaribu kufungua ukurasa mpya katika taifa letu, katika kazi hiyo ya kutafuta katiba mpya kwa njia za haki halali za kidemokrasia kabisa, kwa mujibu hata wa haki zilizomo kwenye katiba iliyoko hivi sasa pamoja na udhaifu wake. Mwenyekiti Mbowe aliongoza kazi ya kudai katiba mpya na alikwenda Mwanza kwenye kongamano la katiba, lakini badala ya uhuru huo na haki hiyo ya maoni kupokelewa kwa mikono wazi, imepokelewa kwa njia tofauti, na matokeo yake leo ninavyozungumza na nyinyi ni siku ya 100 Mwenyekiti Mbowe yuko gerezani, kosa likiwa ni kudai katiba mpya. Amebambikiziwa kesi ya ugaidi na mashtaka ya uhujumu uchumi kwa sababu tu ya kuwa mstari wa mbele kwenye kazi ya kudai katiba mpya. Sasa kabla ya kuja kwenye tukio hili tuliolianza muda mchache uliopita, tulianzia mahakamani, na wakati wote tumekuwa tukifuatilia yanayojiri mahakamani.
Yaani ukisikiliza shahidi wa leo anavyozungumza uongo waziwazi, anavyoji.